Ya vile.
Mama Dangote aishafika hospitali kumwona Zuchu?
Inasemekana amefika, japo kuna chanzo cha ndani pia kinasema kwamba hajafika.
Na kwa nini? Na kama amefika, unahisi kwa nini anaenda kimya kimya, yani hataki kamera? Maana tunaona wote wanaofika pale tunawaona.
Mimi kuna mahali naishia. Unajua tumwache yule mama kwa sababu wale kabla ya yote haya walikuwa maswaiba na Zuchu. Wanakula pamoja, wanapika pamoja, wanalala pamoja, wanavaliana mpaka nguo.
Mama Dangote na Zuchu.
Mama Dangote.
Mama hii nimeipenda naiomba, mama anampa Zuchu.
Kweli?
Mama anamtuma Zuchu kwa Nasibu. Zuchu nenda katuombee hela kwa Nasibu. Zuchu anaenda, Nasibu tumpe mama hiki na hiki.
Ndio.
Sasa leo hii ukiona kwenye hali kama hii, kiukweli kuna jambo la kufikirisha hapo, yes.
Nafikirisha. Sawa.
Na unaona kabisa huenda there is something behind.
Okay.
Na kwa namna hiyo wakati mwingine tuwape heshima zao, tusubiri.
Sawa.
Yeah.
Mimi Damai, kwa mujibu wa nyinyi ambao ndo mnaotuletea taarifa, kuna wengine wanadai, mfano Mwijaku alisema kwamba mtoto Nasib kuitwa Sandra ilikuwa kidogo na kashkash.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upande wa wajomba walikuwa hawataki hilo jina, kwamba walikataa, hawataki, wao walikuwa na majina yao na nini.
Ndio. Ndio.
Hili ni kwamba ni kweli kwamba kwenye swala la jina la mtoto kulikuwepo na mvutano, aidha ni habari za mitandaoni.
Bado kuna mkanganyiko.
Malkia Hadija Omar Kopa na familia yake ni watu wastaarabu sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Okay. Yes.
Watu waungwana mno, hawezi kupoteza muda wao waanze kukeshesha eti kutafuta jina, ila hali wanafahamu kabisa mtoto wa kwanza jina linatoka kwa baba mtu.
Kutoka kwa baba mtu.
Wazazi wananielewa hapa. Kwa hiyo na ndicho ambacho kinafanyika, na habari nilizonazo mimi za uhakika asilimia 99.99 ni kwamba yule mtoto atapewa jina la mama yake Nasibu, Mama Dangote, Bi Sanura, Bi
Sawa sawa.
Sanura.
Sandra. Na hata hilo tuliona Esma naye kaandika pale.
Ndio, ndio.
Japo ni swala pia la kibiashara, lazima tumheshimu Nasibu. Amesema mwenyewe kuna siku maalum ambayo itafanyiwa promotion ya kutambulisha jina.
Yeah.
Kwa hiyo ndo sisi ndio wambea wenyewe tumezungumza hayo, ndio tuliyopata tena wewe uhakika.
Okay.
Lakini
Kwa hiyo majina itakuwa mawili, aidha Sandra au Sanura. Au ndio hii.
No, no, no.
bi mkubwa jina lake kabisa anaitwa Sanura.
Sanura ndo Sandra huyo. Yes. Ni Sanura.
Sanura.
Yes. AKA Sandra.
Okay, Sandra.
AKA, hizo AKA zitakujaga tu hapo.
Sawa. Sasa hivi
Zitakujaga.
Ndio.
dada, tu switch kidogo.
Ndio.
Baada tu ya Zuchu kujifungua, sasa hivi trending kubwa sasa zimekuwa clip ya Zuchu na clip ya Wema Sepetu.
Ndio. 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 Ndio.
Kipindi kile wanapitia ule uchungu sasa, watu wanasema mbona kama kuna kitu kina misi hapa.
Ndio.
Mmoja anaonekana kuwa serious sana, mwingine anaonekana kwani imekuwaje?
Mmoja siku moja tu ile anatoka wodini alikuwa amechangamka, alafu mwingine
Unajua kila mtu anakunywa juisi anayoitaka, kila mtu anakunywa soda anayoitaka, kila mtu anachagua maji anayotaka. Kwa hiyo inategemea kila mtu anajipoza vipi mwili wake ili awe sawa sawia. Lakini kiukweli ukimwangalia Wema kweli alikuwa na furaha. So inawezekana labda alikuwa very excited, hakuwa anasikia hata maumivu ya aina hiyo, au huwezi jua labda aliwaomba wamdunge sindano gani. Na ukimwangalia Zuchu bado hata umri kidogo bado. Kwa hiyo tusiwalinganishe, hao wote ni wanawake.
wanasema Zuchu tunashuhudia kawabonge mpaka kwa
Ujauzito tena hili ni wakumbushe watoto wa 2000. Jamani, huwezi kuwa mrembo kila siku basi wewe ndio figa namba 1, namba 6, namba 8. Ukija ujauzito unakuja na mambo yake, unakuja na afya yake. Japo tunamuona Zuchu tangu ile juzi mpaka leo amebadilika, ameanza kunywea kidogo. Ile ndio hali ya ujauzito.
Sasa na hapo ndo panapokuja maswali, watu wanasema mbona kwa upande wa Wema kama hakuna mabadiliko yoyote yaliyoonekana kipindi chote ni mjamzito?
Nimewaambia kila mtu anakunywa kinywaji chake, kila mtu anakunywa aina ya maji anayotaka. Au mnataka nizungumze?
Zungumza.
Tafadhali.
kama yapo tumwagie.
Tafadhali bwana.
Wengine wanasema ni AI.
Kila mtu hapana, hapana. Wema alikuwa mjamzito na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi akajifungua salama.
Okay.
Ya, na sasa anamlea mtoto wake. Na kupitia MyTV sauti ya Oli imesikika kwa mara ya kwanza. Ilisikika kwa mara ya kwanza kwenye interview ya Masepetu, japo ilikuwa kidogo na mushkeli ikabidi tuishushe.
Sauti ya Oli.
Sawa.
Ya, lakini kila kitu kipo sawa kwa Wema.
Kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Na hapo hapo kwa Wema, baada tu ya kufanya Hakika yakaibuka mambo kwamba 40 posti ikashushwa, wakasema tutawataarifu tena. Watu wakaanza maneno kwamba hela imewaishia, show off imewashinda, lakini yeye akaja kusema hapana, mnataka mje kunimalizia kama mlichokuja kunifanyia kwenye Hakika. Watu mpaka sasa hawajapata ukweli kwamba alifanyiwa nini Wema. Sasa Damai, watu wanaamini wewe una za ndani.
Na ulikuwa front kwenye Hakika pia alienda na Kigoma Damai.
Nini kilitokea kwenye Hakika?
Mimi ninachofahamu kwa haraka haraka, baada ya ile Hakika, Wema aliumwa. Aliumwa kweli kweli. Sasa kila mtu ana dhana yake. Mimi naamini huenda labda Bareli alimpiga, labda uchovu, kukesha sana kwa ajili ya kumlea Oli, inawezekana. Lakini kama yeye anaona kwamba alipigwa kitu kizito, ni yeye. Kwa hiyo mimi ni muombe Wema awe na furaha na amani, alee vizuri mtoto wake, asisikilize maneno ya watu jamani. Sisi watu tupo, watu wenyewe ndio sisi tupo, tunaongea asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Kwa hiyo awe na amani tu kwa kweli. Ndio.
Sawa.
Mtoto wa Zuchu anazioga noti pale.
Ndio. Anazikoga, mtoto wa star. Ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia moja kati ya wanamuziki mastaa, na nchi yetu ina raia wenye roho safi. Hivi ninavyowaambieni hata mimi nimetuma salio langu. Kwa Malkia lazima nimpe
Damai
Wewe umetuma?
hongera.
wewe.
Lazima nimpe hongera.
Kweli? Ah, Mai bana.
Kwamba
Shingapi?
sasa siri yangu bwana. Mimi namuheshimu, naiheshimu.
Lakini mama umetuma kwenye namba ya Zuchu mwenyewe.
Nimetuma kwenye namba ya Malkia.
Khadija Kopa.
Wajua hii kazi ipo lakini utu pia uwepo lazima.
Ndio.
Na lengo ni kuipongeza familia kwamba jamani wamepata mtoto na Mai TV tuko na wao sambamba, japo kazi iko pale pale.
Pale.
Okay,
Nimemsikia Mwijaku akisema kwamba watu wasibabaike na kile kinachoendelea hospitali. Makubaliano ya Diamond na Zuchu na mama yake Khadija Kopa ni kwamba walee mtoto wao, lakini Zuchu akitoka hospitali mahusiano ya kulala tena kama mke na mume hayawezi kuwepo tena.
hayapo.
Tujifunze kutakiana heri jamani. Ukiona watu wawili wamefunga ndoa, wamebahatika kupata mtoto, hebu tuwatakie heri kwanza.
Okay.
Tuwaombee waepukane na shari, tuwatakie heri, tuwaombee masikizano. Kwa hayo aliyosema Mwijaku, sidhani kama ni ya hekima kutokana na elimu yake. Mtu anamiliki magorofa mawili, kweli unaweza kuzungumza mambo kama hayo?
Sawa sawa.
Kakaangu mimi Mwijaku namuamini sana, namuelewa sana, lakini kwa hili hapana, sio sawa.
Sasa
Okay.
Unapowatakia wenzako jambo la heri, unapotakia wenzako jambo jema, na wewe mema yanakurudia.
anakuja.
Sawa sawa.
Kwa upande wangu sasa hivi kwa Zuchu na Diamond kila kitu kimewekwa sawa na hakuna tena shida yoyote.
Ndio. Wamewekana sawa.
Mbona
Lakini Diamond si unamjua? Chuma kile si unakijua jamani? Kwani mpo tayari kwa matukio mengine au mnataka aishie hapa hapa? Maana unao maswali.
Sisi tunapenda aishi na Zuchu.
Na mimi napenda aishi na Zuchu.
Lakini sasa anaweza
Lakini alikuja Zari, mwenye pesa yake, walivyozaa wakasaini madili makubwa makubwa. Yuko wapi sasa hivi Zari?
wapi?
Alikuja Tanasha, ujauzito.
Mrembo kutoka Kenya na tukaambiwa kipenzi cha Mama Dangote.
Tukaambiwa kipenzi cha Mama Dangote, ujauzito wake ulitambulishwa Mlimani City. Yuko wapi sasa?
Mai, wewe unamaanisha kwamba Zuchu inabidi akae standby?
Mwenyezi Mungu amfanyie. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi Zuchu. Tunampenda sana. Ule mkono Mwenyezi Mungu anaowashika waja wake na kuwaonyesha njia iliyo ya heri, basi ule mkono umshike na Zuchu.
Sawa. Kwa kumalizia kwa upande wangu, tumeshuhudia video ya msanii wetu wa Tanzania Juma Jux Nigeria kule.
Ndio. Ndio.
Ameenda kwenye harusi ya wale vijana wa Nigeria kina Pela na ameenda kutoa zawadi pale, lakini alikuwa amebeba kibunda ambacho watu wamepata hadi ukakasi kwamba Jux anatoa wapi hizi pesa hadi anaenda kutunza yale mabilioni ya dola.
Ndio. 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 Nimeambiwa Juma Jux kwa sasa amenunua nyumba Nigeria na makao, ana sehemu ambayo ana nyumba maalum hiyo alioinunua. Yaani naweza kusema kwamba ana makao pia Nigeria apart from Bongo.
Sawa.
So kwa namna hiyo tayari ni Mnigeria.
Sawa sawa.
Hauwezi jua ana mishemishe gani, ana kitu gani, ana mipango gani, mpaka akatoa yale maburungutu.
Sawa.
Ashindwi.
Damai ndo kwa mziki huu wetu tunaojua wa Jux.
Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Ndio maana nimekwambia amehamia Nigeria, amenunua nyumba Nigeria. Kwa hiyo hata mipango yake inakuwa ya Kinigeria. Kwa hiyo let's see, mengi yatazungumzwa.
Wengine wanaenda mbali wanasema sasa hivi Jux anampunga zaidi hata ya Nasibu. Sema kwamba sasa hivi Jux ana pesa nyingi kuliko hata Diamond. Na wengine nimeona wameenda mbali, mashabiki wengine wanasema sasa hivi, sijui ni nani alisema, lakini niliona majuzi mmoja anasema kwamba sasa hivi Jux yupo kwenye vita, familia ya mke wake hawataki awe na ukaribu na Diamond. Kama sikosei ni wewe Damai.
Yeah, of course familia yake hawataki wawe na ukaribu na hawataki Jux awe na ukaribu na Diamond Platnumz, lakini huwezi ukasema kwamba Jux ana pesa kuliko Diamond Platnumz.
Lakini kweli wakwe wa Jux hawataki awe karibu na Diamond.
Hawataki tena, haswa kwenye hizi party party ndo hawataki kabisa. Na ukiangalia kwenye income.